Bwana Yesu amefufuka. Amina. Nitaomba tusome neno la Mungu kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Tutasoma sura ya pili tukianzia mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ameni. Maneno haya ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa akiwaandikia Wakristo wenzetu kule Filipi, akieleza habari za Bwana Yesu. Mahali hapa tunaona anaposema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, Paulo anamaanisha alimwadhimisha Yesu. Yesu huyu ambaye majira haya tunaadhimisha kufa na kufufuka kwake. Biblia inasema Mungu alimwadhimisha mno. Huyu Yesu ambaye tunaposoma katika Injili zote, tukiangalia historia yake, kuzaliwa kwake, makuzi yake, na hata alipoanza utumishi, changamoto na vikwazo mbalimbali alivyoweza kukutana navyo huyu mwana wa Mungu. Mwishoni huko tunaona Biblia inatuambia, lakini Mungu alimwadhimisha mno. Huyu huyu Mungu alimwadhimisha mno. Mazingira ya kuzaliwa kwake tunaposoma katika maandiko tunaona jinsi ambavyo alizaliwa mahali ambapo pasingetegemewa kwamba huyu aliye mfalme kutoka juu, mwana wa aliye juu, mtakatifu huyu, mfalme wa amani, ajazaliwe katika holi ya kulia ng'ombe. Mazingira magumu hayo. Tunaona na jinsi alipoanza huduma yake tunaposoma katika Injili, wakati fulani alitembea muda mrefu. Wakati fulani aliona njaa huyu mwana wa Mungu. Wakati fulani alihitaji maji huyu mwana wa Mungu. Tunaona jinsi ambavyo aliuchukua mwili wetu sisi wanadamu. Alivyouchukua mwili wetu sisi wanadamu, akashiriki maisha tunayoishi hapa duniani sisi wanadamu. Naye anafika mahali anachoka huyu mwana wa Mungu. Anafika mahali anaona njaa huyu mwana wa Mungu, naye anaona njaa. Aliacha vingapi mbinguni kule? Aliacha vingapi? Mpaka anatembea huyu ambaye alikuwa asitembee, aende tu kama umeme unavyokwenda, lakini anatembea mpaka anaona njaa. Huyu mwana wa Mungu aliyeshuka kutoka juu. Tunaona hata mwanzo wa huduma yake alivyoanza kukataliwa tunaposoma kwenye Injili. Alipoanza tu kuhubiri, wakasema huyu tunafahamu mama yake ni fulani, baba yake ni fulani, na kazi ya baba yake tunaifahamu. Ana jipya gani huyu? Tena kijiji anachotoka huko Nazareth ni miongoni mwa vijiji ambavyo havipo hata katika ramani ya Israeli. Ana nini huyu? Ana jipya huyu? Wakaendelea kumdharau, wakaendelea kumdharau. Na kila wakati ulipofika wa Mungu kuendelea kumuinua hatua kwa hatua, kumdhihirisha katika ulimwengu huu, ndivyo ambavyo waliendelea kumkataa kwamba si kitu huyu. Tunafahamu mazingira yake, amekulia wapi tunajua. Tunajua. Amekuwa na kina nani, tunawafahamu, tunamfahamu huyu. Hana jipya, sisi Masihi wetu bado hajaja. Huyu si kitu huyu. Anaanza huduma ya kuponya wagonjwa, kuwalisha wenye njaa, bado Hawataki kumpokea na kumwamini kwamba huyu ndiye ajaye. Hawapo tayari. Anaelekea mwisho wa huduma yake, kukamilisha huduma yake. Anaendelea kuhubiri hata kwenda hekaluni kuambia kwamba mimi ndiye ambaye habari zangu zimeandikwa na manabii, mimi ndiye. Anasema nakufuru, anakufuru huyu, anakufuru. Si chochote huyu. Mpaka inafika mahali kama tulivyosoma wiki iliyopita, anaanza kufanya mikakati ya kumkamata, wanamtengenezea hata kesi ambazo sivyo, ili tu akamatwe, ashtakiwe, auawe. Mwana wa Mungu huyu, pamoja na kuwaponya wagonjwa wao, pamoja na kuwafufua, pamoja na kuwalisha kwa jinsi ya miujiza ya ajabu. Hayo si kitu. Huyu ni wakufa huyu. Na wanaoshughulika naye ni viongozi wa dini walioifahamu Torati, waliomfahamu sana Musa, wakawa wanasoma, wanakesha, wanafahamu, wakaona na zile amri 10 hazitoshi, wakaongeza na zingine sijui mpaka 100 ngapi huko, kwamba kuendelea kuonyesha kwamba wao ni watakatifu wenye kibali mbele za Mungu kuliko binadamu yoyote. Lakini hao ndio waliopanga mpango wa kumuua Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona hata tulivyokwenda kusoma masomo hayo ya Ijumaa, jinsi ambavyo aliweza kuhukumiwa kifo. Akahukumiwa kifo kama mlaaniwa ambaye hastahili kuishi iwe duniani iwe mbinguni, popote hastahili. Mlaaniwa huyu amekufuru, kifo cha aibu cha kwenda msalabani. Mwana wa Mungu huyu hata anapokwenda msalabani bado anawatangazia watu upendo. Mungu wasamehe, hawajui watendalo. Aliwaambia hata wengine wakiwa pale msalabani, hakika nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Anakwenda na ile mission yake aliyoingia nayo duniani, mwana wa Mungu huyu. Akishafufuka kutoka kwa wafu, kama tunavyosoma mahali hapa, Biblia inatuambia kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya dunia na vya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kila ulimi ukiri. Huyu huyu aliyedharauliwa, aliyechukua sura ya ubinadamu, aliyeona njaa kama sisi, aliyechukua sura ya utumwa, huyu huyu aliyekataa kwa muda kuwa sawa na Mungu, kuhudumiwa na malaika huko mbinguni, akashuka hapa tulipo sisi katika ulimwengu huu. Mungu anamwadhimisha na kumkirimia jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba hakuna jina lingine tena katika dunia hii, hakuna jina lingine ambalo tangu kuumbwa kwa ulimwengu limedumu katika dunia hii zaidi ya jina la Yesu. Halipo, halipo. Majina mengine tunaenda kuyakuta mule. Kuna jumba liko hapa inaitwa jumba la makumbusho hapo ng'ambo kwa wilaya yetu hii na Kyela na Ileje na kidogo na Mbozi, makumbusho tunayakuta pale. Kuna mtu alikuwa anaitwa hivi. Dunia nzima, hata waliokuwa maarufu hatusikii habari zao, hatusikii habari zao, hatusikii habari zao, hata waliokuwa maarufu, hata waliokuwa maarufu hatusikii habari zao. Ukienda pale Uholanzi kuna mahakama inayoitwa The Hague. Asante Mungu nilipata nafasi ya kwenda kwenye mazingira yale. Kuna mahakama inaitwa Mahakama ya Umoja wa Mataifa ambayo imeendelea kuwahukumu watu mbalimbali wale walioendesha mauaji kwenye nchi zao. Ukifika mahali pale mahakamani, wameweka vyumba vya nje. Mahakama limesimama kama kanisa, mtindo ya Kirumi ile, lakini vyumba vya pembeni kuzunguka ile mahakama ya The Hague wana Screen. Unaamua tu kwamba mimi nataka nimuone fulani, yaani wale watu maarufu wale. Ukitaka kusema nataka muone Mao Zedong aliyekuwa rais wa China, basi watakupa uanze kuangalia. Ukitaka kumuona, nataka nimuone sijui Stalin, wale watu maarufu, Hitler, jinsi alivyokwenda na vita ile wa Ujerumani yule, basi wanakupa uone jinsi alivyoongoza ule ukatili aliofanya. Kwa unaanza kuona tu mahala ambapo alikwenda, alifanya nini, unaanza kushuhudia. Watu hao walikuwa maarufu katika dunia hii. Lakini sasa mpaka wakakutafutie kwamba unamtafuta fulani, akina Hitler hao. Basi wanakuwekea kanani kaklipu mnahitaji, wanakuvisha kwenye masikio, unaanza kusikiliza na sauti huku unaangalia kwenye screen. Watu hao waliokuwa maarufu, majina yao yamepotea, yamepotea, hayapo. Kuna jina moja tu ambalo kila leo linatajwa, kila moja lipo jina moja tu, na Biblia haiwezi kujichanganya kwamba kamkirimia majina yapitayo, jina lipitalo majina yote, tangu ulimwengu unaumbwa, tangu alipozaliwa na kuondoka katika dunia hii miaka 2000 na kitu iliyopita, hakuna jina linaloweza kutajwa kila siku, halipo. Lipo jina moja tu la Yesu Kristo. Wewe unaweza kunyamaza, usimseme Yesu tangu asubuhi mpaka jioni. Sisi tunaweza kunyamaza wote hapa, lakini huko nje anasema. Anasema vyovyote iwavyo. Kwa nini tusijifunze kwamba hili jina ni la pekee sana? Vyovyote iwavyo, iwe usiku iwe mchana, jina la Yesu linaendelea kutamkwa. Kwa nini? Ni jina linalopita majina yote. Majina mengine yamefukiwa, hayapo. Mpaka utafute archive kwenye jumba la makumbusho, mpaka uende huko nilikosema mimi kwamba niliyakuta majina na watu hawa walivyoendesha vita katika dunia hii. Unatafuta, kuna jina ambalo halitafutwi, lipo tu, ni la Yesu Kristo. Lakini kwa nini akafika kote huko huyu mwana wa Mungu? Alikubali kujishusha kwanza, akaondokana na heshima aliyokuwa nayo mbinguni, akajishusha kwa ajili yetu sisi wanadamu, ajaishi maisha yetu, ale pamoja na sisi wakati huo kwa waliokuwepo kule Israeli kama wanadamu, akala nao, akatembea pamoja. Alijishusha, akachukua hata sura ya kuwa mtumwa huyu Yesu, hata kufa kifo cha aibu cha kuangikwa msalabani. Akishafanya hayo, ndipo Mungu alimwadhimisha huyo, akampa jina lipitalo majina yote. Kujishusha, kwa tayari kutumika katika hali ya ubinadamu. Hapa tulipo hapa tena, nisiseme nje ya kanisa, katika hali ya binadamu, mawazo yetu si kuwashukia wale, ni kutaka kwenda juu. Mawazo yetu tulio wengi, dikoni wa kawaida, dikoni hapa tulipo madikoni, wakati wanawaza afadhali ningekuwa dikoni mkuu. Yaani unawaza kwa nafasi yako ungekuwa dikoni mkuu. Dikoni mkuu naye katika hali ya binadamu singekuwa mzee wa kanisa angalau. Naye anawaza hicho mzee wa kanisa, mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa naye alipo hapa. Sasa kwa nini siwe mtaafya? Siwe mchungaji. Siwe mchungaji. Kwa nini siwe mchungaji? Mzee wa kanisa na anawaza hapa. Mtaafya naye pale anawaza. Sasa pale katibu mkuu pale ofisini pale ni kweli tuko wote, lakini kwa nini siwe katibu mkuu? Katibu mkuu naye anawaza, sasa hapa inatosha hapa, labda ningekuwa kwa makamu huko nafuu. Naye makamu anawaza, sasa ningesogea kwa mwenyekiti huko. Mwenyekiti naye ni sawa, nina mamlaka, lakini ningeenda ile ofisi ile ambayo kisha ingia moja kwa moja pako na staff. Hata ofisi hii niliyo na mimi nasema, ila kungekuwa na uwezekano wa Moravian ningewashawishi tuwe na papa dunia nzima, tuwe na papa, alafu mimi ndio niwe papa. Hata mngenifikisha hapo isingetosha. Katika historia ya kanisa hata papa aliwahi kutaka awe Mungu, akautangazia ulimwengu. Haikutosha kuwa papa, akasema nataka niwe Mungu, Akaanza kutoa amri zingine kama Mungu. Akisema hii rangi hii niliyovaa hii mnaita ya maziwa, yeye akisema nyeusi, usije ukasema hapana mheshimiwa, sio nyeusi hiyo. Unasema tu amen, umesema wewe ni Mungu. Mmenielewa? Yaani hata mimi nataka tutengeneze upapa katika Moravian. Mimi mwenyewe niwe papa. Lakini mkinipeleka hapo msifikiri nitanyamaza. Nitatamani niwe Mungu. Tabia ya mwanadamu. Tabia ya Yesu ya pekee sana. Aliyekuwa akihudumiwa na malaika kule mbinguni. Mwana wa Mungu asiye na dhambi, mtakatifu. Akaacha heshima ile. Akijua duniani anakokuja kuna misumari. Akijua kuna miiba anaenda kuvishwa kichwani. Akijua kuna kupigwa na mianzi. Akijua kuna mikuki na kwenda ubavuni mwake. Anakuja duniani akiyajua hayo yapo. Akijua kuna kutukanwa na kukataliwa na kuambiwa kila lugha. Akijua yote hayo, bado aliondoka mbinguni. Akasema, nitume Baba, niko tayari kwa ajili ya ndugu zangu walioko duniani, nikawakomboe, ili baraka hizi ambazo umetuandalia, umewaandalia wasikose hao walioko duniani, walioko duniani waje waurithi ufalme huu. Baba, niko tayari kwenda duniani. Huyu ndiye tunaadhimisha kufufuka kwake majira haya. Yesu mwana wa Mungu aliyekirimiwa jina lipitalo majina yote. Tusimwache, tusirudi nyuma. Kutufikia sisi tulioko katika ulimwengu huu, sisi ambao hatukuwa na sifa yoyote hata kuingia madhabahuni pa Bwana hapa kwa sababu ya maovu yetu, akatukubali jinsi tulivyo. Ametutakasa, ametuosha kwa damu yake, ametufia msalabani, mwana wa Mungu huyu, kwa huruma yake tu, kwa huruma yake tu. Tuendelee kumwabudu, tuendelee kumtumikia katika maisha yetu yote, maana baada ya maisha haya tunaamini kama Biblia inavyosema, tutaonana naye uso kwa uso. Tutaonana naye uso kwa uso baada ya utumishi wetu hapa duniani. Mungu atubariki katika majira ya Pasaka, awe pamoja nasi, endelee kututunza kila itwapo leo. Amen.
Baba yetu, katika jina la Yesu, siku hii ya leo tunapotafakari siku ambapo ulikuwa ukiwatokea wanafunzi wako na watu mbalimbali kudhihirisha kwamba kufufuka kwako ni dhahiri, ni kweli, ni halisi. Hata pale askari walipokwenda kutangaza kwa Wayahudi kwamba Yesu amefufuka, ukajaribu kuwapa fedha kwamba wasiseme hivyo, bali waseme wanafunzi walimuiba. Lakini hilo halikuzuia ukweli kwamba Yesu amefufuka. Asante kwa ushindi mkuu wa Bwana ambao Bwana uliuachilia kwa ajili yetu wanadamu. Asante kwa neno lako ambalo Bwana linatukumbusha safari yako kwamba haikuwa rahisi. Ulikuwa tayari kubeba kila aina ya aibu, kila aina ya kujishusha, kila aina ya kunyenyekea ili Bwana uweze kutupata sisi. Ndipo tukuzo, ndipo adhimisho likafuata baadaye. Leo kila mtu na kila lugha na kila jamaa tunakiri kwamba wewe ndiwe Bwana. Asante Mwokozi, tufundishe hayo. Njoo kwetu, tupe nia hiyo iliyokuweko ndani yako, ili nasi tuwe tayari kuhudumiana na kutumika, ili Bwana kutukuzwa na kuadhimishwa kufuate baada ya maisha yetu kukoma. Asante kwa mtumishi wako wewe Bwana umemtumia leo. Tupe neema, tuvishe unyenyekevu, ili Mungu katuinue kwa wakati uliokusudia. Kwa utukufu wa jina lako Yesu.